Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Wanawake wote sikia, wanawake wote sikia, hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi.
Elimu,
Umilikaji ardhi, masoko, pembejeo,
uzazi salama.
Wanawake wote
sikia,
wanawake wote
sikia,
hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Karibu katika shindano la Mama Shujaa wa Chakula. Bado tuko na mama zetu hawa mashujaa wa chakula 15 wanagombania zawadi nono ile ya zana za kilimo, uvuvi ama ufugaji, lakini thamani yake ni milioni 25. Siku zinazidi kukatika na ni matumaini yangu kwamba tayari umeshaanza kupigia kura mama shujaa mmoja ambaye unahisi anastahili kupata zawadi hii. Leo ni siku nyingine mpya kabisa, na mkononi kama unaniona niko na rungu. Nimelishika rungu kwa sababu maalum kabisa, kwa sababu ya mada ambayo tunakwenda kuzungumzia leo. Tunakwenda kuzungumzia mapenzi ya rungu, heat violence, ukatili wa kijinsia. Na ukiangalia kama macho yako yako vizuri, hayahitaji miwani, kuna watu wamepiga papo hapa, wataalamu hao wametoka wapi, wanataka kuzungumza nini, mimi sijui, lakini kama kuna uwezekano mzee yuko mbali, mvute hata kwa chai, kwa sababu kinamhusu kipindi, kinamhusu, mvute asikie. Mvute, wewe mwite, njoo unywe chai, baba nani, kuna chai, mvute. Yanamhusu leo, yatakusaidia haya. Karibuni wageni wangu.
Kwa majina naitwa Janet Mawinza, natokea taasisi ya wanawake katika jitihada za kimaendeleo inayofanya kazi na WILAC katika kushughulikia na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Majina yangu naitwa Liwile Mahmudu Yusufu Mgidange, natokea kwenye taasisi ambayo inaitwa African Life Foundation na tunafanya kazi kwa karibu zaidi na WILAC au kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto na wanaume pia hawajasahau, wanafanya kazi na sisi. Vile vile tunashirikiana na Oxfam, ndio ambao wanasababisha kila kitu kikaenda vizuri. Kwa tupo pamoja.
Mimi naitwa Aisha Kijavara, natokea taasisi ya maendeleo shirikishi kwa vijana.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Mama Shujaa, umewasikia wageni wetu. Tukae tuwasikilize wana kitu gani, na ni matumaini yangu kwamba kipindi hiki kitakuwa tiba kwa hasa zile familia zile za mapenzi ya rungu. Tiba iko hapa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Tunaweza, tunaweza, tunaweza leo. Tunaweza kampeni ukatili kuondoa. Tunaweza, tunaweza, tunaweza leo. Tunaweza kampeni ukatili kuondoa. Wanawake Tanzania, tunaweza leo. Wanawake mashujaa, tunaweza leo. Mashujaa wa chakula, tunaweza leo. Wanawake tunaweza, tunaweza leo. Tunaweza, tunaweza, tunaweza leo. Tunaweza kampeni ukatili kuondoa. Tunaweza, tunaweza, tunaweza leo. Tunaweza kampeni ukatili kuondoa. Ukatili wa kingono tunaweza leo. Ukatili wa uchumi tunaweza leo. Ukatili wa kisaikolojia tunaweza leo. Hata ule wa kingono.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Umeona hizi fomu tunazo, pokea mtu ana fomu zake hizi. Ukishamuelimisha mtu kampeni, utakapoongea nao, utakapoelezea, akishaelewa sasa, akashakubali kwa mwana mabadiliko, ndo anajaza humu. Ina maana atazisoma, lakini ahadi hizi ziko 9, ya 10 anatakiwa aongeze yeye mwenyewe, sawa eh? Kwamba ahadi gani anaiweka yeye akiwa kama mwana mabadiliko, na saini na tarehe ambayo itakuwa ya leo.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Asmani, unaweza kunieleza je, ni sababu gani zinazokufanya wewe uwe mwana mabadiliko? Ni kitu gani ambacho hukipendi? Unafikiria hukipendi?
Sana umaskini.
Umaskini, hupendi umaskini.
Sipendi umaskini na najitahidi sana kupambana ili niweze kutoka tu.
Ni kwamba hupendi maskini. Naandika hupendi maskini.
Sipendi umaskini.
Umaskini. Na pia wewe unaonaje jinsi jamii yetu ya Tanzania inavyoishi na wake zao na watoto? Hupendi unyanyasaji kwa ujumla?
Kwa wote kwa ujumla.
Hupendi unyanyasaji kwa ujumla.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Jina lako naitwa nani?
Naitwa Hamisi Swalehe Lebo.
Ehe, babangu, sababu gani zimekupa upate mabadiliko, ubadilike? Baba atakupiga mpaka atatafuta kisu, atakukata kidole hiki, utajisikia vipi?
Mimi nitajisikia vibaya, lakini sasa kutokana na yale ambaye nimemkosea baba, nitaona ni sawa tu, maana yake sitakuwa nimemkosea.
Ehe. Ehe.
Anapofanya yeye ni vizuri, lakini sio kama nikate, anataka niadhibu. Aniadhibu kwa fimbo.
Sasa utajisikia vipi ndani ya rohoni wako?
Binafsi mimi sipendi kuona mtu kama ananyanyaswa. Na mimi vibaya.
Vibaya eh?
Maanake kutokana na mimi kama mwanzoni nimeshanyanyaswa, na mimi sasa sitaki kuendeleza hiyo tuseme kama ni ukoloni tu.
Vibaya, ehe, vibaya. Ehe.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mamdogo za saizi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibuni.
Haya, ulishaona kipeperushi na fomu, hebu isome hii ielewe, utatuambia.
Asante.
Dada, umeelewa hiyo fomu lakini? Na mimi ni mama shujaa wa chakula. Tunapenda kupata wana mabadiliko kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia wa aina zote wa wanawake wa Tanzania. Je, wewe umeafiki hilo swala la kuwa mwana mabadiliko? Ndio.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Yaani hapa sisi tuko kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia. Si unaelewa mama, umesoma sasa ndio tuko kwenye hiyo kazi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ndio tuna fomu hapa ya yani takiwa unajisajili kwenye hii fomu mabadiliko. Yaani na mabadiliko ya kuweza kuwafundisha hata watoto wako nyumbani, hata kuwafundisha hata jirani zako nini. Jamani, tuwe na mabadiliko, tusiendelee kunyanyaswa, kunyanyasika. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunatakiwa unajaza hii fomu yako.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Sisi ni Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa. Tuko kwenye shirika la kutokomeza ukatili wa kijinsia. Asanteni sana kina mama kwa kutusikiliza. Naombeni na nyie mtoe dugudugu zenu. Karibuni.
Sisi ni kina mama wa Baraza la Wanawake wa Kifugaji Monduli, kwa kifupi BAWAKIMO. Tunashukuru kwa kukutana na ninyi, kwa sababu hata sisi tuko kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na pia hasa kwa mtoto wa kike katika jamii ya kifugaji. Baraza letu lina kata 20 na hivi mnavyotuona tuko katika harakati za kuandaa mkutano tarehe 28. Tunakutana wanawake wa kifugaji kata 20 za Monduli nzima, yani wilaya nzima ya Monduli. Tungependa sana kama mngelikuwepo, lakini kwa sababu mtakuwa mmeshaondoka, sisi tunashukuru kwa kukutana na nyinyi, na sisi kauli yetu mbiu ni panda mti wa maendeleo.
Ehe mama, naomba tu nikuulize, uliwahi kupata manyanyaso yoyote yale au uliwahi kusikia mtu akinyanyaswa?
Mimi mwenyewe nanyanyasika kwa sababu napigwa na mzee.
Eh,
Sasa hivi niko kwetu na watoto wangu bado wadogo, na sasa hivi nataka nikae na watoto wangu mimi, maana bado wadogo, ni wasome shule na wawe tu na mama ili wasihuzunike sana, kwa sababu bado mimi niko hai.
sawa. Ni toka lini?
Toka siku nyingi sana,
Ni mara kwa mara huwa anakupiga?
ni mara kwa mara. Kipindi ingine naenda kule Morogoro, kipindi ile watu wanahama Morogoro sana, wana wamehama nyingi, labda tu nyie mmesikia. Kwa hiyo nimeenda kule nikakaa mwaka mpaka nikajenga na nyumba kwetu. Sasa hivi akaja kunirudisha, akatoa faini ile ya makosa ile ya kunipiga. Juzi tena kanifukuza mwezi wa 6. Niko nyumbani, ndio Na hiyo mateso sasa hivi naacha tu watoto wangu wateseke.
Kwa hiyo ni hatua gani huwa unazichukua?
Wasee wanakaa vikao ile ya kimila ya kikwetu, lakini napigwa tu faini naisha, narudi. Nikaona sasa hivi mahali nilipo sasa hivi nikaja kukutana na nyie. Nimetoka hapo mahakamani, sasa hivi nimekuja kushtaki, ndio nao mahakama wananisaidia. Sasa hivi mzee wangu yuko lock up, viatu sisi hapa. Wananisaidia sasa hivi hii hali ya mazingira ya watoto wangu ili nikapate sehemu yangu nikae, watoto wangu wasome wakiwa na mimi.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Shindano hili linamtambua, linamthamini, linamsherehekea mzalishaji wa chakula mdogo mdogo mwanamke. Tafadhali piga kura yako. Kura yako ni kura yako tu kwa hawa mama shujaa wa chakula itakayotuwezesha tupate mshindi atakayeondoka na vifaa vya kilimo vyenye thamani ya shilingi milioni 25. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 02. Naomba mnipigie kura niwe Mama Shujaa wa Chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 03. Naomba mnipigie kura niwe Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 04. Naombeni mnipigie kura kwa niwe Mama Shujaa wa Chakula kwa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu 05. Naomba kura yako niwe Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 01. Naomba mnipigie kura niwe Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Tuna vitabu ambavyo hivi ni vipeperushi, mnaenda kuvitumia pale tunapoenda kukutana na tunapoenda kutafuta wana mabadiliko. Kwa hiyo kuna kitabu hiki, kipeperushi hiki ambacho kinaenda kuonyesha aina mbalimbali za ukatili. Hivi ni vitabu ambavyo tutavitumia. Lakini pia tunazo posters hizi. Hiki kinaonyesha makosa ya kujamiiana na hatua zinazoweza kuchukuliwa kisheria. Na hii itabeba sana kwenye yale masuala ya ubakaji kwa watoto na watu wazima, kwamba ni kosa kisheria na jinsi gani wanachukulia hatua wale waliofanya vitendo hivyo. Hiki kitakuwa kinaongelea masuala ya haki ya ardhi. Nafikiri hii mmeibeba sana ninyi kama watu wa chakula, kuona jinsi gani haki za umiliki zipo wazi. Serikali yetu imeweka kwamba mwanamke awe mwanaume ana haki ya kumiliki ardhi. Lakini pia tunavyo hivi vitabu, unaona, vinamuongelea mjane na urithi. Tumeona asilimia kubwa ya wanawake wengi ni wajane, lakini wanapokuwa wajane, inapofikia masuala ya mirathi na urithi inakuwa ni shida. Tunavyo hivi vitabu pia ni vitabu vya wanamabadiliko. Huku ndani ndo kuna ahadi za mwanamabadiliko na mwanamabadiliko ni nani. Hiki kinaongelea aina za ukatili. Ukatili wa kijinsia ni nini, viashiria, visababishi, mazingira, vyote viko ndani ya kitabu hiki. Kwa hiyo kikundi chenu nakipa hiki kitabu msome, tupate kupata kuelewa kabisa kwamba unapoongelea ukatili unaongea hauna mashaka kwa sababu umeshajua.
Hamisi.
Msafiri Hamisi. Una umri wa miaka mingapi?
Ndio, miaka 37.
37. Hapa kwenye jinsia ni tunajua kabisa wewe ni wa kiume. Hali ya ndoa, kuna nimeoa, umeoa.
Ni sawa. Mimi nimeoa.
Asante.
Ni baba wa familia, watoto wanne.
Familia watoto wanne. Elimu yako?
Elimu la darasa la saba.
Darasa la 7.
Sawa.
Makazi unapoishi ni mtaa gani au kijiji gani?
Mimi naishi Mji Mpya.
Mtaa wa Mji Mpya.
Mji Mpya.
Jina la mwenyekiti?
Dawson.
Anaitwa Dawson. La pili, jina la pili?
Ndio. Hapana, sijafahamu.
Mnaifahamu tu kwa maarufu ya Dawson.
Ndio.
Jina la balozi? Huku mtaani mnasema hakuna balozi.
Balozi wangu hamna.
Kata?
Ngutoto.
Ngutoto. Wilaya?
Ya Monduli.
Wilaya ya Monduli. Mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha.
Una anwani yako? Sanduku la posta? Una.
Hapana, sina.
Namba ya simu?
Ninayo.
Sababu gani zimekufanya kuwa mwana mabadiliko?
Mimi kama mimi napenda kuwa mwanamabadiliko kulingana na mimi toka katika maisha niliandaa mwenyewe na maisha natakiwa niyatengeneze mimi kama mimi. Lakini kipindi maisha yanavyokwenda panakuwa na mabadiliko kati ya mimi na mwenzangu nilimwanza kuanza maisha naye. Yeye anakuwa yuko Anataka kwenda hivi, nikimrudisha, anataka kwenda hivi, nikijaribu kumrudisha. Sasa hilo linaniletea ambaye siwezi kujua mimi kama mimi baba. Na hapo mbele tunapoendelea, kama nikwambia umri wangu ni miaka.
Kwa hiyo kwa kifupi tuseme kwamba kwa wewe, kwa maelezo yako, maelezo marefu sana, mimi nafikiri kifupi lengo lako ni kusema kwamba mwanamke, yani wanawake wote kwa ujumla wanatakiwa wajitambue.
Ndio, wajitambue.
Wajitambue.
Wakishakuwa wameolewa au hawajaolewa, wajitambue.
Wanawake wajitambue.
Ningependa kujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yohana. Kwa kweli kwa mimi nimesababishwa mpaka hadi nikabidi nichukue mwanamke mwingine ni kutokana na mwanamke ambayo nilikuwa naye akawa amejifungua mtoto.
Ndio.
Mtoto yule nimegharamia kwa naye. Yule mwanamke akawa anachukua vyombo kidogo kidogo pale ndani, aiza masufuria, meza, redio, baskeli, anapeleka kwao.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa siku hiyo nimetoka zangu naenda porini machimboni, baada ya kurudi nikaambiwa huyu mwanamke hayupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia funguo nani jamani, umepatia wapi? Mmenionea wapi? Akasema hajaacha ufunguo hapa.
Ndio. Ndio.
Ikabidi nipande DCM kwenda mpaka Karangai.
Ndio.
Kwenda Karangai nikamkuta mwanamke yuko pale.
Ndio. Ndio.
Baada naomba nipeni basi mtoto hata ni nani nimshike, wananinyima mtoto.
Nimbebe. Ndio.
Nikamwambia mtoto anaumwa.
Ndio.
Nikamwambia niko tayari kwenda kumpeleka hospitali sasa hivi.
Ndio.
Nikatoa shilingi 50,000 mfukoni.
Ndio.
Twende mpelekeni hospitali ya jirani hapa kwa nani ili tuweze kumtibu mtoto.
Ndio. Ndio.
Walikataa katu katu.
Ndio.
Lakini nikatoa ile shilingi 50,000 nikatoa pale.
Ndio.
Nilivyoitoa basi mtoto akapelekwa hospitali.
Ndio. Ndio.
Mtoto akafanyiwa kama jinsi ninavyowaambia ukeketaji.
Akakeketwa.
Yule mtoto Wa kike.
Wa kike.
Lakini baada nisikia mtoto amepigwa nani kwenye mambo ya ukeketaji, mimi roho iliniuma.
Ndio. Ndio.
Lakini kutokana pale ni Wameru, sikuweza kuwa na sababu ya kufuatilia.
Ndio. Ndio.
Nikaacha.
Kwa hiyo wewe sababu zilizokufanya ukajiunga na kuhamasisha wa mabadiliko ni kwamba ni kutokana na kunyanyaswa na mke wako.
Unyanyasaji, Ni mwanamke ni mnyanyasaji na mama mkwe.
Sababu gani zimekufanya kuwa mwana mabadiliko?
Sababu nimependa taifa, taifa nzima kwa pamoja.
Asante sana.
Jina lako, umri, una elimu ya chuo cha mafunzo, mtaa kijiji Monduli. Sababu gani zimekufanya kuwa uwe mwana mabadiliko kutokomeza ukatili wa kijinsia?
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naitwa Dina Marius, mimi ni mtangazaji wa radio na nafurahi kuwa balozi wa Oxfam Grow Ambassador kupitia mradi wa Wanawake na Kilimo. Utaangalia yupi anakufurahisha, yupi ambaye umependa harakati zake, umpigie kura ili aweze kuibuka Mama Shujaa wa Chakula kwa mwaka huu wa 2016 ambapo shindano linakwenda mwaka wa 5. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ya kura ni 06. Naombeni kura zenu wa Tanzania, niwe mama shujaa wa chakula awamu ya 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ya ushiriki ni 07. Ndugu wa Tanzania, ninaomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 08. Naomba unipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kwa jina naitwa Mary Christopher Liatu. Mimi ni mkulima, pia ni mfugaji, pia ni mfanyabiashara. Naombeni kura zenu niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana kwa kura zenu.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 09. Naomba mnitilie kula niwe mama mashujaa wa chakula msimu wa 5 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kwa hiyo unamkaribisha mteja wako vizuri na unamhamasisha kwa maneno mazuri ambayo yanahusiana na masuala ya ukatili, na unamuomba kwamba na yeye vile vile awe mwana mabadiliko kama ameguswa kuwa mwana mabadiliko.
Kaka, habari ya saizi?
Nzuri mama.
Pole na kazi.
Asante.
Asante. Sasa kaka, mimi ni mama shujaa wa chakula.
Ndio mama.
Lakini kwa leo nimependa tuzungumzie sana swala la ukatili. Kuna ukatili wa kijinsia na kwa kipindi hiki tumeona kuna sasa hatua ya mabadiliko kwamba tunaweza kubadilika katika hatua watu walizokuwa nazo za unyanyasaji kijinsia, ukatili uliokuwepo toka vipindi vya nyuma, kwamba sasa tunaweza kuachana nalo. Wewe unalionaje katika sura nzima ya ukatili?
Kwa mimi binafsi naona kwamba lazima tukubali mabadiliko kwa sababu imefika wakati wa kwenda na wakati uliopo.
Tukubali mabadiliko.
Tukubali mabadiliko.
Asante kakangu, nashukuru.
Ndio.
Lakini hapa pia nina fomu ambayo tunaweza kuijaza. Naomba jina lako.
Naam.
Kwa jina anaitwa Maria Ramadhani Mwiru kutoka Kilimanjaro.
Naam.
Ni mama shujaa wa chakula.
Naam.
Niko kwenye kampeni ya mabadiliko ya ukatili wa kijinsia. Sijui mnaijuaje, yani sijui mnaelewaje maana ya ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia ni ile hali ambayo mwanamke anakosa yale matakwa yake binafsi yanayohitajika kwa mtu wa kawaida anayakosa, maana yake wanamfanyia kinyume na inavyotakiwa katika jamii. Ndio ninavyoelewa mimi kuhusiana na hicho kitu.
Haya, sisi tuko kwenye mabadiliko ya dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Kwa hiyo kuna fomu ambazo tunazotoa kwa ajili ya watu ambao ili kukemea hili jambo katika jamii. Maana unaweza ukaona labda mdogo wako au mtoto yoyote anakutana na libaba mtu lizima, chochote utakachokiona, kwa sababu ni mwana mabadiliko, kile kitu ukikemee, kama unaweza ukakifuatilia mpaka hatima yake ujue kimeishaje.
Kweli. Naam.
Kwa hiyo fomu zetu ni hizi hapa.
Naam.
Hii hapa fomu yetu.
Okay.
Unajaza hapa jina lako, umri, umeoa au vipi, mwenyekiti wako wa kijiji, mtaa, balozi, kata gani, mkoa, kila kitu kinajieleza.
Naam.
Afu unasoma hizi ahadi 10 za mwana mabadiliko, afu unaandika ahadi, mwisho wa ahadi ya 10 unaandika wewe yani unahitaji nini yani.
Naam.
Mimi ni Monica Charles Mdwile kutoka mkoa wa Dodoma. Mimi ni mwana mama shujaa wa chakula. Nahamasisha watu kuhusu kuondoa aina zote za ukatili kwa wanawake Tanzania. Kwa hiyo tuna fomu zetu tunatembea nazo kuhusu kampeni hii. Kama unahitaji tunakupa, unaanza kujaza. Tuendelee na mchakato huo.
Niko tayari.
Ndio. Kwa hiyo nijaze.
Ndio.
Jina lako nani?
Ana Ernest Steven. Steven, miaka
Umri? Hali ya ndoa?
Sijaolewa.
Hujaolewa. Elimu yako?
Sekondari.
Sekondari. Kijiji gani unaishi?
Mjini Magharibi.
Jina la mwenyekiti?
Dawson Kaaya.
Balozi?
Tausi Idi Boari.
D Boari. Kata?
Monduli mjini, Monduli mjini.
Wilaya?
Monduli.
Mkoa?
Arusha.
Sababu gani zimekufanya kuwa mwana mabadiliko?
Sababu iliyonifanya kuona wanawake wengi sana wanaoishi ndani ya ndoa wanapata ukatili sana, lakini si wote wanaelezea ukatili wanaopata ndani ya ndoa zao.
Ni tofauti.
Kwa hiyo ninavyoona kwa majirani, ninavyosikia, inanitamanisha sana kuwa mwanaharakati ili kuwasaidia. Ndio.
Kwa hiyo sababu iliyokufanya ni kuona wanawake wengi wanavyofanyiwa ukatili.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naitwa Shami Mwasha, ni fashion blogger kutoka 8020 Fashions Blog. Nimeungana nanyi hapa leo kuhamasisha kuangalia shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5. Ungana nami kupitia 8020 Fashions Blog, Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa 2016.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni namba 11. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ya kupiga kura ni namba 12. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 13. Naomba mnipigie kura msimu huu wa 5 niwe mama shujaa wa chakula mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 14. Naomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba ya kunipigia kura ni namba 15. Naombeni kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Wapenzi watazamaji, tumerudi tena. Ni kipindi chako cha Mama Shujaa wa Chakula. Ni shindano hili wilayani kabisa mjini hapa. Tumetoka kule Monduli Juu. Nafikiri tuanze kupokea ripoti. Nani anaanza kunipa ripoti? Wa kwanza njoo hapa. Haya, hebu niambie umepata watu wangapi waliokubali kubadilika? What? 33. Mwingine? Nitazihesabu hizi, msinidanganye. Next. Aha. Njoo nipe ripoti. Mwenzangu. Kwema. Changamoto? Aha. Mwingine? Changamoto. Unasikia maneno hayo? Watazamaji wa kipindi hiki wa shindano hili la Mama Shujaa wa Chakula, mnasikia habari hizo. Tuko kuangalia wanawake na watoto jinsi ambavyo wanateswa na kunyanyaswa, lakini iko midume nayo maskini ya Mungu inapata tabu. Lakini hii haiwezi kuepukika ukweli kwamba wanawake, asilimia kubwa ya wanawake ndio wako kwenye changamoto hii, si ndio? Wanawake wengi sana wanapata tatizo hili kuliko wanaume. Wanaume wanaweza wakatokea labda mmoja kati ya 30 ama 40, si wengi hivi. Na ni matumaini yangu utakuwa umeguswa na utaacha tabia hizi. Utaacha kupiga watoto, utaacha kupiga mama, kunyanyasa, kuwanyima ardhi na vitu vingine vyote ambavyo tumevizungumza kwenye kipindi hiki. Mbali ya kwamba hili ni shindano la Mama Shujaa ambalo mshindi ataondoka na zawadi nzuri kabisa nono ya zana za kilimo, uvuvi ama ufugaji yenye thamani ya milioni 25, lakini tunapata elimu. Kutoka hapa Monduli Juu, naitwa Jacob Steven JB, ukiniita Kalambat Lobo nitafurahi zaidi, ama DJ Ben zaidi, bonge la mwana. Nikikuaga mimi na Mama Shujaa hawa tukisema bye bye. Asante sana, asante sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.